Bana, wakurungu wenyewe wanakuambia kwamba dunia imeumbwa na maajabu yake, na maajabu mengi sana yanasababishwa na binadamu wenyewe. Yaani binadamu wengi tunakuwa na maajabu kinoma noma yani. Katika mwaka 2021 katika familia ya ZARI the Boss Lady kumekuwa na maajabu mengi sana ambayo yametokea. Bana, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Kim Media kwa sababu hii ni ya kwako. Na jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakumilikisha zile burudani zote kali katika mwaka 2021, unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Nikukumbushe tu kwamba matukio yote makali ya kiburudani tunakuwa tunakusogezea hapa kupitia Kim Media. Alafu wewe cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia kuendelea kuifuatilia Kim Media kwa update zote kali za kiburudani. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Bana, alikwambia na ikaambiwa, mimi nakwambia hii ni ya kwako pekee kabisa. Yaani hili ndo chimbo lako pekee kabisa ambalo unapata kuzitazama video zote kali ambazo zimetrend kinoma noma kupitia platform tofauti tofauti. Mastori yote makali ya wasanii mbalimbali pamoja na watu maarufu mbalimbali katika dunia, basi sisi tunakwenda kusogezea hapa. Bana, asante sana na karibu sana. Mimi naitwa Othman Rogers. Bana, kupitia katika familia ya ZARI the Boss Lady, mke ama mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye alibahatika kupata naye watoto wawili. Juzi kati bana, kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kuhusiana na video iliyokuwa imemuonyesha mtoto wa ZARI the Boss Lady, namzungumzia Raphael, ambapo aliingia Insta LIVE akaanza kujirekodi, akawa anaongea kwamba maneno ambayo alikuwa anaongea kwamba yeye bwana alikuwa anapenda sana wavulana na vitu vingine kama hivyo. So watu mbalimbali tukatafsiri kwamba Raphael huenda akawa ni shoga na amejiweka hadharani kabisa. Mambo yalikuwa ni mengi sana mitandao ya kijamii hususan nchini Tanzania, mambo yalikuwa ni mengi, kila mtu aliandika la kwake, wenye kukashifu wakakashifu. Lakini nikukumbushe tu Mange Kimambi alimwambia ZARI the Boss Lady kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akamtia mwanae moyo, kwa hiyo inatakiwa akae na mwanae vizuri, amwelekeza, aongee naye, amtie moyo, amshauri, mambo yaweze kuwa mazuri kinoma noma. Lakini kitu ambacho watu wengi walikidauti sana, kwa nini Raphael alijitangaza kuwa yeye ni shoga. Na mara nyingi sisi wa Tanzania, tamaduni zetu za nchini Tanzania hapa, vitendo kama hivyo haviruhusiwi kabisa, yani kwa mwanaume kujihusisha na ushoga. Lakini baada ya watu wengi kuandika katika mitandao ya kijamii, ZARI the Boss Lady akashindwa kuvumilia kabisa, akaingia katika ukurasa wake wa Instagram na akaingia live, akarekodi video ambayo alikuwa anazungumza kwamba Watanzania inabidi wabadilike ama wabadilishe mfumo wao wa kimaisha. Yaani Watanzania bwana, unajua wana ile umbea umbea. Kwa hiyo akasema kwamba inabidi wafanye mambo yao, waachane na habari ambazo haziwahusu. Na akazungumza kwamba, akasema kwamba kama kweli Raphael ni shoga, basi afikiri kama kuna mtu yoyote Tanzania basi atakuwa kuna kitu anapungukiwa kutokana na Raphael kuwa shoga. Lakini pia kama atakuwa sio shoga, basi hakuna yoyote ambaye anapungukiwa au anaongezewa chochote kile kutokana na Raphael kuwa shoga ama sio shoga. Kwa hiyo alisisitiza kwamba Watanzania waendelee kufanya mambo yao. Lakini pia kupitia ukurasa wa Raphael leo akaibua jipya kabisa. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Raphael ameandika kwamba yeye sio shoga, ila alichokifanya ni kwamba alijaribu kumuonyesha mtu ambaye alimuomba ushauri. Yaani kuna mtu ambaye ni shoga sasa alimuomba ushauri Raphael, akamwambia bwana Raphael, mimi ni shoga, mimi nahitaji unisaidie niongee na wazazi wangu, niwaambie kwamba mimi ni shoga, sasa sijui njia gani sahihi ya kutumia. Kwa hiyo Raphael katika process za kumshauri yule ambaye alikuwa shoga, akamwelekeza kwa njia tofauti kabisa, ambayo alimwelekeza kwa njia ya vitendo kabisa. Kwa hiyo Raphael akaingia katika simu yake, akaingia Insta LIVE, akaanza kurekodi ile video ambayo ilikuwa imeonekana, na akaanza kuongea vitu ambavyo vinamaanisha ama vilikuwa vinaonyesha kabisa yeye kwamba dhahiri alikuwa ni shoga. Kwa hiyo yeye ameandika kwamba yeye alijaribu tu kumuonyesha njia sahihi ya yule ambaye alikuwa ni shoga, kwamba endapo anahitaji kuwaeleza wazazi wake basi inatakiwa afanye hichi na hichi na hichi na hichi. Lakini kwa Tanzania ikawa tofauti kidogo, na Raphael akaongezea kusema kwamba yeye alikuwa anatania na wala sio kweli kwamba yeye ni shoga, na wala sio kweli kwamba kile ambacho alikuwa anakizungumza basi kikawa ndo hicho hicho ambacho yeye ambacho anakifanya kila siku ama ndo maisha yake halisi ambayo anayaishi. Nikukumbushe tu kupitia Instagram page mbalimbali za watu Mashabiki mbalimbali walitoa maoni, lakini kuna shabiki mmoja bana, baada ya ZARI kuonekana bana ana wagombeza wa Tanzania na kuambia kwamba acheni umbea, kumkingia kifua mwanae. Miongoni mwa mashabiki ambaye anafuatilia vizuri kabisa hizi mbanga akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye comment, akakomenti namna hii, akaandika kwamba mama yake Rafael anapoteza muda wake kwenye Insta kubishana na watu na kutukana nao badala ya kutumia muda huu kukaa na mtoto wake vizuri na kumshauri, maana watoto lazima wanahitaji ushauri kila mara. Kwa hiyo akaandika ujumbe fulani hivi ambao ulimuonyesha kwamba hakika ZARI hatakiwi kabisa kujibu comment za watu. Lakini pia nikukumbushe mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuonyesha kuandika chochote, wala familia yote ya Diamond Platnumz bado haijaandika chochote kwenye ukurasa wao wa Instagram na wamekaa kimya tu. Lakini ingekuwa ni kitu kizuri kama Diamond Platnumz naye angezungumza chochote kitu ili tuweze kujua bana mambo anakaaje kaaje ama vitu vinaendelea kuwaje kuwaje, maana mambo yamekuwa ni moto, mambo yanaendelea kuwa fire. Bana, mimi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu hii ni ya kwako kabisa. Tunakumirikisha burudani nzuri ya muziki ama burudani nzuri kabisa, matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea kwa wasanii mbalimbali wa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka nchi ya Tanzania. Hii ni ya kwako kwa sababu unapata matukio yote makali na unahabarika pia, unaburudika pia. Muda mwingine unaweza ukawa unaelimika, unapata elimu kwa kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama kile ambacho utakuwa unakisikiliza na kukitazama. Mimi naitwa Otman Rogers, endelea kufuatilia Kim Media kwa sababu hili ni chaguo lako pekee kabisa ambalo unaweza ukafanikiwa kupata zile update zote kali za kiburudani kwa uharaka zaidi. Tunakupa kile ambacho unakitaka, halafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG.